للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Akhi wa ukhti, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala ametukutanisha tena kwenye kipindi chako cha Albayinat, muda ambao umeuzoea, na biidhnillahi taala nikiwa ni muendelezo wa Suratun Nisa, na leo tukichukua aya ambazo zimeweka misingi mikubwa maneno ya watu yanayozungumzwa, na hizi aya zimeweza kutaja maneno ambayo ni ya aina tatu peke yake, inawezekana ndiyo ambayo itakuwa na thawabu nyingi sana na itakuwa yapo ndani ya sawa. Ndugu yangu mtazamaji, kipindi hichi kikiwa hewani nikiwa na mashekhe zangu hapa, Shekhe Ali Nasoro pamoja na shekhe wetu mlezi Shekhe Ali bin Zubair, tukiweza kukuletea dondoo na hukumu pamoja na yale mazuri yanayopatikana katika hizi aya. Qaulu ta'ala, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas waman yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llah fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Hizi aya utakuta kidogo kuna mambo mengi ambayo yameingiliana mpaka utafuta munasaba, utakuta inahitaji juhudi kubwa. Pamoja wanasema wanazuoni si lazima kutafuta munasaba kila aya, kwa sababu masalafu saleh hawakuwa wakilazimisha kutafuta munasabati.
Sawa.
Pamoja ukiupata bila takalufu si vibaya, kwa sababu aya zinashikana baadhi yake na baadhi nyingine.
Wako wanagusia munasaba hapa. Haya mazungumzo yaliyotangulia yote haya kinafiki haya hayakukosa vikao vya siri.
Asante. Naam. Khalid Najwa.
Kwa hiyo kulikuwa na mashauri, vikao vya siri.
Si ndio akasema yubayitun.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema la khaira yubayitun. Kwa hiyo anasema la khaira fi kathiri min najwahum.
Fi kathir min najwahum.
Kwa hiyo mazungumzo yale walikuwa wanakaa siri, mengi yalikuwa ni maovu. Lakini mkae vipi katika vikao vyenu, mkizungumza mambo gani katika vikazi vyenu ndio mtakuwa mpo katika kheri? Ndio Allah akazungumza maneno haya, aya hii inayofuata.
Mashaallah.
Inaweza kuwa mnasaba huu.
Mashaallah.
Ndio hasa kwamba hii ni kwamba hakuna kheri, kwamba pia ni kuhimizwa, mkikaa mara nyingi zungumzieni maneno ya manufaa,
Na munasaba ume
Sawa.
msizungumze maneno ya kuharibu au ya kutaka kuchafua jamii au watu. Kuna watu wengine kila akija anakuletea maneno ya mtu, au shekhe wasemaje hapa? Sisemi hivyo mimi, sema wewe. Ushaona? Na pia mtu kama shekhe alim atakiwa sana aepuke baraza za wapuuzi, kwa sababu wale watazungumza, lakini ukiulizwa hoja ukijibu lile swali tu maneno yote yatakuwa. Hata shekhe alikuwepo, mambo haya aliyakubali. Sasa mtu ukifikiwa, ukiletwa fitna mpaka kujibabadua na kuiondoa ile fitna sio kazi ndogo. Ni kama vile mtu aliyekusudia kukuchafua, bwana mtu fulani mtu mbaya sana, nilipokwenda kisimani bwana amesimama na yule halila wako, yani mke wako, alivyoniona mimi tu alishtuka akafanya. Sasa hili tu hakuna kilicho nini, basi litakutia wasiwasi.
Ni vipi? Mimi sasa ni hadhari sana. Na sasa kwa vile ni mnong'ono ambao amekupa au maneno aliyoyatunga pembeni, kwa hiyo watu washughulike, hasa wanachuoni, kila sehemu iwe, hata baraza yake iwe na faida.
Watu wapunguze minong'ono. La khaira fi kathiri min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nas.
Naam, mnaona kitu
Takriban tuna hata ukiziangalia katika baadhi ya sura hapa, ukiangalia katika Suratul Mujadala Allah aliposema ayyuhalladhina amanu idha najaytumur rasula idha fala tatanajaw bil ithmi wal udwan wa ma'siyah watanajaw bil birri wattaqwa wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun.
wattaqwa
Kisha innama najwa
Mina shaitan.
mina shaitan.
min ash-shaytan, innama najwa min ash-shaytan. Kwa hiyo takriban mazungumzo haya ambiwa ambiwa sijui nini, haya ni vikao vya Ibilisi ambavyo havileti faida. Kisha
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataa, sema inna Allah yarda lakum thalatha wa yakrah lakum thalatha, Allah aridhia kwenu nyinyi mambo matatu na anachukia kwenu nyinyi mambo matatu. Yarda lakum an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'an, aridhia kwenu nyinyi muabudu msimshirikishe na chochote. Wa yarda lakum an ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na anaridhia kwenu nyinyi mshikamane na kamba ya Allah msifarikane. Wa yarda lakum an tunasihu man walla Allahu amrakum, yote ni maarufu islah baina nas.
Maarufu
Anaridhia kwenu nyinyi mumsaidie na kumpa nasaha yule ambaye ametawalishwa majambo kwenu nyinyi, sio kwamba nyinyi mfanyie hujuma. Wa yakrahu lakum thalatha, na anachukia mambo matatu. Yakrahu lakum qila wa qal, ambiwa fulani kanena,
ambayo ndio hayo najwa hizo.
qila wa qala, wa kathratu sual, kupenda kuuliza sana, wa idha'atul mal, na kupoteza mali ambayo si katika haki zake.
Katika haki.
Naam.
Illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nas,
Naam.
ila atakayeamrisha bisadaqa. Sadaqa manake shekhe hapa, Shekhe Ali, sadaqa ni kutoa, sadaqa ni ukweli. Katika haya mambo ambayo yamesemwa ni katika mazungumzo mazuri, kuamrisha watu kutoa, au maarufin au islahi baina nas. Na naomba uogelee kidogo katika hizi aya na aya inayofuata, man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda.
Taban naam.
Naam,
Taban unapozungumzia sadaka, ma yatabadaru fi dhihni nas, kinachoeleweka hasa na mtu ukimtajia sadaka ni kutoa,
kwamba kutoa, kuamrisha watu kutoa sadaka.
kuamrisha watu kutoa sadaka. Na ukiangalia haya mambo yaliyotajwa hapa, ukienda kwenye neno maaruf, islah baina nas, haya mambo matatu, kwamba kuamrisha watu kutoa au kufanya mambo mazuri yanayokubalika kisheria au kusuluhisha mizozo na migogoro iliyokuwa kati ya watu. Sasa vikazi au mazungumzo yanayoshughulishwa na mambo haya huleta faida kubwa sana kwenye jamii. Ukiingilia sadaka maana yake ni mali. Wangapi hii leo ni maskini, hawana uwezo. Mambo mangapi leo yanahitaji misaada yetu? Kwa hiyo kama tunatumia makazi haya au mazungumzo yetu ya siri tunaokaa kutafuta njia ya kukwamua matatizo ya watu kwa kujitolea kwa mali, kwa sababu huwezi kutoa sadaka kama huna kitu. Yani nazungumza watu ambao wenye uwezo, na si kwa maana matajiri wenye uwezo mkubwa. Tayib. Alafu jambo lingine ambalo ni kubwa pia hapa, islah. Islah baina nas. Islah kwa maana ya kuwapatanisha watu waliogombana. Mara ngapi au leo hii kwa kiasi kubwa sana kuna mizozo mingi. Kuna mizozo katika familia, kuna mizozo kati ya kikundi na kikundi, kuna mizozo kati ya taifa na taifa. Haya yote mambo haya, kama tunakaa siri, watu wakakaa siri, wakawa wanazungumza, wanaangalia nani amegombana na mwenzake, nani haelewani na mwenzake, kwa nini tusisuluhishe? Mtume sallallahu alaihi wasallam, tulizungumza juzi, aliwahi kuchelewesha swala kidogo, aliwahi kuchelewa kwenye swala kwa sababu alitoka kwenye kusuluhisha. Islah dhati albayn ni kitu kikubwa sana. Sasa ukienda mbele katika aya hii, Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llah fasawfa yutihi ajran adhima, anayefanya hivyo kwa kutaka radhi za Allah. Kila kitu ambacho tunachokifanya sisi lazima tuwe tunakifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusikifanye kwa ajili eti nipate sifa, eti nijulikane, eti niwe maarufu, hubu shuhura, kupenda umashuhuri na mfano wake. Isifikie huko. Na kila lile jambo ambalo mtu analifanya kwa ajili ya dunia halifaulu, halifaulu, aliendi mbali. Lakini lile jambo ambalo tunalifanya kwa ajili ya akhera, mtu analifanya kwa dhati, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hulitia baraka. Kwa hivyo hata katika haya mambo ambayo tunayaona ya kawaida, pengine mtu akiyafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anamuahidi saufa yutihi ajran adhima, atampa malipo yaliyokuwa makubwa kabisa.
Ajran adhima.
Hapo sasa ndio unakuta aya inayofuata Allah Subhanahu wa Ta'ala anawalaumu na kuwakemea wale ambao wanakwenda kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu alhuda. Tayari mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam uko wazi katika mambo yote. Taraktukum ala mahajjatin bayda, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuacha katika uwanja ukiwa uliokuwa safi sana. Kila kitu kinaonekana, kila kitu kinafahamika, hakuna ambacho kitakachojificha au hakuna ambacho hakieleweki kwamba hiki ni kibaya na hiki ni kizuri na hichi si kizuri. Kila kitu kiko wazi. Sasa hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minin, yule ambaye anamweka kando mtume na kumpinga kwa kumpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufata njia baada ya kuwa kwamba amebainikiwa na uongofu na akafata njia isiyokuwa ya waumini, njia isiyokuwa ya haki, nuwallihi ma tawalla, tunamwelekeza huko huko, mwelekeo huo huo, wa nuslihi jahannam, na tutamuingiza katika moto wa jahannam. Wasaat masira, ni mafikio mabaya hayo ya moto wa jahannam. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Aya hii inazungumzia wale ambao wanaomshirikisha Allah, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hasamehe kushirikishwa na husamehe madhambi yasiyokuwa ushirikina kwa anayemtaka, na anayemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala hakika amepotea upotevu uliokuwa wazi kabisa.
Mbali. Je, tuchukue mapumziko mafupi inshallah biidhnillahi taala, turudi tena kukamilisha kipindi chetu. Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia, tuchukue mapumziko mafupi tuje tukamilishe, na ilikuwa tupo kwenye aya ya kuzungumzia ubaya wa ushirikina, na tulizungumzia vile vile kwa takriri nubuwa, kuonyesha hakuna njia ya kuelekea kwa Allah bila ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuchukue mapumziko mafupi, thumma naudu insha Allah.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات. للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات.
كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Akhi wa ukhti, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, tukiwa katika mwendelezo wa pale ambao tumesimama baada ya kwenda mapumziko, tulifikia kwenye kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Na hapa ilikuwa tupo katika kusherehesha hizi aya, na kabla ya kumpa nafasi mzungumzaji ambaye ilikuwa ameishia ni Sheikh Ali Nasr, lakini naona kuna mafungamano makubwa baada ya aya zilizopita kuzungumzia vikao vile vya siri, qila wakala, ambiwa, kasema, kisha Allah akawafunza hawa watu waovu maneno ambayo ni mazuri, kuamrisha watu sadaka au maarufi au islahi baina nas. Kisha baada ya hapo tu ikaja kutoa sema takariri nubuwa, kuzungumzia kwamba hakuna mtu atakayeweza kufaulu kwa akili yake, atakayeweza kufaulu kwa kupitia njama. Kila utakavyokwenda ni lazima ufuate njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio utakuta mpaka hapa ilipokuja hii aya, waman yushaqiqir rasula, kwa sababu usije ukajifanya una akili, una uwezo, sababu hawa vikao vyao kama wanamfanya mtume wa Mwenyezi Mungu kama vile hana uwezo kuliko walivyokuwa wao, kama unavyoona katika baadhi ya suwar wakimwambia kwamba yeye ni udhun,
Wanamchallenge, yani asikia kila jambo ambalo hata
Waquluna huwa udhun.
alafu pia hawezi kupambanua, yani akishaambiwa tu basi. Kwa leo wao wakajifanya wana akili sana. Kwa leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, kila mlivyokuwa mna akili, mkitoka kwenye njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi mtaelekea kwenye moto wa Jahannam.
Bali ulama katika aya hii wamethibitisha kwamba ijmaa ya ahli alhali wal aqdi katika wanachuoni ni hujja,
Kweli.
kwa sababu baada ya kusema waman yushaqiqi rasul, yoyote atakayekuwa mbali na mtume akampinga akamwepuka, Nini alichosema?
Nuwallihi ma tawalla
Nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza hilo alilolitaka, wanuslihi
Jahannam.
Jahannam
wasaat masir. Lakini amesema wayattabi ghaira sabili almu'minin, yani amempinga mtume alafu akafuata njia nyingine sio ya waumini.
ghaira sabili almu'minin
Waumini ni ahlul ijma, la tajtamiu ummati
ala Allah.
Ala dhalal.
ala dhalala, lakini ijma mu'tabar, sio kwamba mkusanyike katika vitu ambavyo mwavipenda mkatanguliza hawa nafsi halafu mkasema ijmaa yetu tumeona hivi. Hapana, ijmaa inakuwa kwa wale watu ambao wanatafuta radhi za Allah, halafu ni watu wana ilmu, wamefikia mablagha ya ilmu, waweza wakatoa hoja kwa dalili, halafu wakafikia katika maamuzi. Sasa ulama wanasema hii ni dalili kubwa ya kuonyesha al-ijma'u hujja la yunsakh.
Naam.
Ijma ni hoja na hii haifutwi.
Naam.
Naam.
Nzuri sana takriban akwali za ulama kuitegemea kwamba hii aya imekuja kutoa ikrari ya kwamba ijmaa ni hoja katika umma. Jaid, vile vile tunaposoma aya inayofuata inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, sehemu ya mwanzo ilikuwa ni kumzungumzia ar-rasul ambaye kama mwalimu. Aya iliyofuata kuzungumzia al-ma'bud ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa leo ukitazama huu mtiririko, baadaye utakuja kumbana na shetani anavyowapoteza watu. Na mimi ilmu munasaba naipenda sana, sababu ndio ambayo kidogo inafanya aya zinakuwa tamu, sababu hawa kumbe wana ijmaa yao, kwa sababu wanaacha njia ya waumini. Yubayituna ma la yadha min alqawli, wana ya kwao.
Naam.
Mpaka Allah asema hivi, wayattabi ghaira sabili almu'minin. Na huku Mwenyezi Mungu alipokuwa amewaongoza kwamba lazima wafuate ile njia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa leo hapa kuna kutajwa mwalimu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini la pili vile vile kutajwa ambaye tauhidul maabud ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini baada ya hapo kutaja adui ambaye amekula kiapo kupoteza wanadamu.
Sallallahu alaihi wasallam. Adui wa haya.
Takriban wal ilmu indallah, hii ni jitihadi yangu, lakini nimeona sijui Sheikh Ali atasemaje, lakini naona kama zimeendana na munasaba huu, hii safa nzima.
Saha, na hii ndio maana bayinati bana. Kila kitu kinawekwa wazi kwamba kuna msimamo sahihi uliopangwa na kuwekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kubainishwa na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na maulama wameuelezea vizuri msimamo huo, lakini kuna wapinzani wa huu msimamo wakiongozwa na nani?
Sallallahu alaihi wasallam. Iblis.
Shaitani, Ibilisi.
Allahu akbar.
Ana.
Ija
Na ile maana ya kwamba ijmaa ni hoja, kwa sababu kuna wakati kama Al-Imamu Suyuti ametunga kitabu akisema Al-Ashbah wan Nadhair,
shbawa na dhahira.
katunga kwenye fiqh na katunga kwenye nahwu. Yani kuna wakati dalili ukizitafuta jambo fulani huzioni, lakini sasa wanachuoni ndio walio na uwezo wakishakaa, na kwa sababu watu walio wa kweli hata wakikuchagua usifikiri wamekuchagua kipumbavu. Yani ni watu wameangalia vitu vingi. Hata wa kawaida utakuta wanafunzi wasema fulani ambaye anapendwa na jamii fulani, anapendwa na wanafunzi wenzake, anapendwa na walimu. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna sifa ambazo vinginevyo huwezi ukapinga. Kwa hiyo watu watakiwa, narudia tena, waheshimu sana vitu ambavyo wanachuoni wamevifanyia uchambuzi na Allah akaelekeza kwamba la alimahu alladhina yastabitunahu minhu, alafu yeye akapinga, kwa sababu njia zimetajwa mbili hapa ambazo mtu ahadhari, usimpige vita mtume, na vile vile usiache njia ya aljamaa min almu'minin ukafuata njia ya wanafiki. Sasa watu ambao ni wanafiki, ile hoja ambayo ya kipumbavu na watu ambao hana maana ndio wanaotetea, kama mlivyosema kwamba sasa hivi ulimwenguni hili jambo liko sana, ule ukweli ukafichwa na uongo ukafanywa kuwa ni ukweli. Na nini? Kwa sababu watu wenyewe wameharibika, wengi wamekuwa waongo.
Naam. Kwa maana hiyo hapa tukiendelea katika hizi aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia upande mwingine wa pili, mwalimu wa waovu ambaye ni Ibilisul Lain, na kile kiapo chake alichokula kwamba atawabadilisha watu, wala umanniyannahum wala amurannahum wala yubatikunna adhana al-an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah waman yattakhidhi ash-shaytana waliyan min duni llahi faqad khasira khusranan mubina ya'iduhum wa yumannihim wama ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura ulaika ma'awahum jahannam wala yajiduna anha mahisa.
Mubin. La ulaika ma huwa.
Kwa leo ukiangalia hapa aya zinazofuata sasa zinataja yule kiongozi wao mkubwa aliona njia mbaya, baada ya Mwenyezi Mungu kumtaja mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye kiongozi wa waja wema.
Alina njia mbaya. Tena akishakupoteza warudi kwenye mambo ya zamani, kwa sababu wakwambia la yubatikuna adhana al-an'am, kwa sababu majahilia walikuwa wakienda kwa waungu wao. Kuna mnyama ana sifa anaitwa bahira. Kwa hiyo bahira lazima achanwe sikio, kwamba huyu anapelekwa kwa ajili ya ushirikina fulani na Mungu fulani waliomwamini wao,
Kama alama anaiweka.
alama
Lakini pia katika baadhi ya nasema yubatikuna adhana al-an'am, pia sema manake hawatakuwa hawasikii yani.
Watakuwa kwa tafsiri nyingine kwamba hawasikii pia.
Kwa tafsiri nyingine je, wakati mwingine kuna muda makila wanasema pia katika baadhi ya maneno batikuna adhana al-an'am, tutawabandika masikio ya wanyama kwamba itakuwa hasikii khairi yeye zaidi ya
hiyo kwa arudi ya zamani, maanake ambayo ya sawa atayaacha, arudi kwenye jahilia.
hayataki.
Si fikiria pia sheitani akaingia hasa kwa mwanamke, umemuoa amesilimu, ushekhe wamuelekeza avaa vitu vyote, na kila kitu atoa mawaidha. Siku ukimwacha tu
Vitu vyote yavua.
au ukifa, pengine artadi pia watoto wakawapeleka kwenye Ukristo.
Subhanallah.
Nasallallahu alaihi.
Sasa ni kwamba hataki kheri, harudi kule kule kwenye jahilia.
In yad'una min dunihi illa inath.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alihadharisha, la tarji'u ba'di kuffaran yadhrib ba'kum riqaba ba'd.
Yadribu ba'dukum riqaba ba'd
Sheitani ana nafasi, na ndio akasema kwamba inna shaitana yaisa an yu'bada fi hadhihi aljazira.
fi jazirat al-arab. Naam.
Naam.
In yad'una min dunihi illa inatha wa in yad'una illa shaytanan marida la'anahu Allah wa qala la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa.
Masha
Sheikh Ali hapo, hebu tupe kidogo shetani hizi ahadi ambazo amekula, pamoja muda umetukimbia sana, lakini kuna matukio mengi hapa ambayo amekula kiapo na ukiyatazama kwenye jamii mambo hayo yapo. Yani mfano nitabadilisha maumbile, utakuta mtu yani mimi katika baadhi ya lataifu Sheikh Ali nilikwenda simama Kariakoo Dar es Salaam pale nikakuta yale maji nywele yale.
Allah.
Basi haya nauzwa.
Yanayouzwa haya.
Basi niliposimama akaja yule muuzaji, vipi mkamnunulia shemeji nini hivi? Nikamwambia mimi kwa nataka ya umu, nataka ndevu.
Ndevu. Subhanallah.
Kama anavyofanya Joti.
Akacheka sana. Ala kuli hali. Kwa maana hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo
Sio hivyo, mtu kwa sababu ya kutafuta dunia ajibadilisha pia, mwanamke ajipara, ajitia maziwa, ajitia mzigo nyuma, na akienda pia anamonyoa kama anavyomonyoka mwanamke.
Apate fedha.
Yani na watu wasema ti vichekesho, kumbe ni upumbavu mtupu.
Shekhe pia katika
Hili swala la taghyiri, kubadilisha maumbile ya Allah lipo kwa kiasi kubwa sasa hivi.
lipo kubwa.
Unaweza ukamwona mvulana ukafikiri msichana jinsi alivyo.
Basi Shekhe, nafikiri haya tutakuja kuyafanya kwenye kipindi kitakachofuata, kwa sababu pana mambo mengi sana, muda umetukimbia.
Allah yusahil.
Ndugu yangu mtazamaji, takriban eneo linalofuata hili katika hizi aya ni ile ahadi ya Ibilisi al-laini aliyozungumza kwamba atabadilisha baadhi ya maumbile ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Kusema sema nitachukua fungu mafurudha, nitawabadilisha, nitawabandika masikio ya wanyama kama mbuzi ukimfukuza au haelewi.
Oh.
Ala kulli hal, hayo yote usikose kipindi kinachofuata. Dumtum ala khair wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.